Mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, yes, tunafahamu kwamba wenzetu wa Kenya pale wameweza kuvamiwa eneo la Riverside kule jijini Nairobi na magaidi wa Al-Shabaab na kufanya shambulizi ambalo limeleta madhara makubwa sana na kujeruhi watu wengi sana wakazi wa jijini Nairobi kule nchini Kenya. Habari Kwanza tumekuletea picha za baadhi ya matukio mbalimbali ambayo yanaonyesha hali namna ilivyokuwa. Kama hapo unaweza kumuona huyu mama dirishani akiwa anajaribu kutoka, lakini hapa tena tunamuona askari wa kike akiwaongoza vijana wa kike kutoka eneo la tukio ambako hali hiyo imetokea. Hapa watu wa usalama, watu wa afya hawa wakiwa na mgonjwa mmoja ambaye amejeruhiwa kutokana na shambulizi hilo. Tufanya kuweka maoni yako hapo chini, mtazamaji wa Habari Kwanza. Unadhani nini kinapaswa kifanyike ili kukomesha kabisa mashambulizi haya ya kigaidi hususan katika nchi ya Kenya? Kwa sababu pia tunaona kama magaidi ama wataizoea sana Kenya, wanaweza wakatamani ama wakaingiwa tamaa na kuanza kwenda mpaka kwenye nchi nyingine. Umoja wa Afrika Mashariki una mchango gani katika kutokomeza ugaidi nchini Kenya? Lakini pia wa majeshi haya ya Afrika Mashariki, hakuna haja sasa ya Tanzania, Uganda, Burundi kuungana kwa pamoja kuhakikisha kwamba ugaidi unaondoka. Fanya kuweka maoni yako hapo chini. Wewe unadhani ni njia gani haswa itafaa kutokomeza ugaidi, kutokomeza matukio haya ya kigaidi nchini Kenya, lakini pia Afrika nzima kiujumla, nini haswa kifanyike? Fanya kuweka maoni yako hapo chini. Sisi ni Habari Kwanza tumeguswa na tunatoa pole pia kwa ndugu zetu wa Kenya kule, tunatoa pole kwa rafiki jamaa zetu ambao wamejeruhiwa kutokana na tukio hili la kigaidi, lakini pia tunawaombea kwa nguvu askari wa Kenya waweze kuwa na moyo wa kishujaa kuweza kuwapambana na kuweza kupambana na kuwakamata watu wote ambao wamehusika na tukio hili la kigaidi. Kama tunaweza kuona hapo, hao ni askari wa Kenya, kikosi maalum, wakiwa tayari kwenda kupambana na magaidi ambao wamevamia eneo la Westlands kule Riverside 14 jijini Nairobi. Asante sana.